Naam mtazamaji, bwana, wadau wanazidi kulizungumzia hili tukio la huyu bidada anayefahamika kwa jina la Miss Malu, au kama umfahamu kwa jina hilo basi huyu bwana ni yule ex wa Dullvani. Baada ya kuachana bwana binti amepata umaarufu hivi karibuni baada ya kuposti video akiwa anafanya tangazo la Room of Jeans, lakini katika hilo tangazo ameonyesha makalio. So ni story ambayo imemeke headline sio kawaida, na wadau mbalimbali wamejitokeza kulizungumzia. Mijadala imekuwa ni mingi. Na moja kati ya wadau ambao wamekuja kujitokeza ni huyu hapa Mr Pimbi, na yeye pia bwana amekuja kutia neno kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea huko mitandaoni.
Ukiangalia na ukichunguza kwa makini, wasanii wengi wa Tanzania wanahangaika namna ya kumwangusha DIAMOND Platnumz, wanahangaika namna wanaweza kumpita DIAMOND Platnumz. Na ukichunguza kwa makini hilo jambo wamefeli, yani wameshindwa. Na ukichunguza ni kwa nini wamefeli na wameshindwa, ni kwa sababu DIAMOND Platnumz huwa anafanya vitu vya mwaka wa mbele, yani huwa anafanya vitu vya miaka 10, 15 ijayo ambavyo wewe ukija kuvifanya utavifanya baada ya miaka 10, 15 ijayo. Imagine ukija kufanya baada ya hiyo miaka 10, 15 ijayo itakuwaje? Yeye atakuwa anafanya nini? Huu mfano nautolea sawa na Room of Jeans. Guys, kama mmewafuatilia Room of Jeans, hawa wauzaji wa nguo, hawa jamaa wako mwaka wa mbele, na ndio maana nimewatolea mfano sawa na DIAMOND Platnumz. Huyu jamaa ana creativity kubwa sana kwenye uuzaji wake wa nguo, mkubwa mno. Wauzaji wa nguo wako wengi sana, lakini jiulize ni kwa nini Room of Jeans wamekuwa talk of the town. Why? Why? Sio tu kuuza nguo bora. Unajua kufanikiwa sio tu kuuza nguo bora. Ndio maana nimewatolea mfano sawa na DIAMOND Platnumz. Ukiangalia vitu anavyovifanya Room of Jeans ni kama yeye anafanya vitu vya mwaka wa mbele, yaani yuko mbele ya muda, kiasi kwamba hawa wauzaji wengine wa nguo wakija kufanya, wao watakuja kufanya baada ya miaka 3, 4, 5 mpaka 10.
Yeah, so bwana, hicho ndicho alichokuja kukizungumza huyo ni Mr Pimbi kuhusiana na hawa jamaa wanaitwa Room of Jeans. Kwa hiyo hizi kiki walizozitumia ni triki ambazo alikuwa anazitumiaga DIAMOND huko zamani. Hiyo ndo point ya Mr Pimbi kwamba hizi kiki za kushutisha mamodo, kuonyesha makalio ili mradi tu watu watie, ili mradi tu wa trend, watu walizungumzia hilo swala mitandaoni, ni kiki ambazo DIAMOND alikuwa anazitumia almost miaka 10 iliyopita. Umeona bwana, hiyo ndo point ya Mr Pimbi. So it is what it is. Na mtazamaji, kama unavyojua kwamba mahusiano relationship ya Dullvani na mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Mimi Malu huko mitandaoni, mahusiano haya bwana yalikuwa chali, yani mahusiano yalivunjika, na sababu ya kuvunjika bwana ni kwamba kwa mujibu wa huyu Mimi Malu mwenyewe alizungumza na vyombo vya habari, maana tunakumbuka kwamba alifanyaga media tour, akazunguka katika kila media akiwa anaelezea situation ya mahusiano yake, sababu na changamoto ambazo zimetokea. Kwa kifupi ni kwamba huyu Mimi Malu yeye alielezea kwamba Dullvani bwana, familia yake ilikuwa haimtaki huyu Dullvani kwa sababu alionekana kwamba hayuko serious, kwa sababu hapo awali bwana alikuwa akionekana kwamba akiwa tu anaishi na huyu binti bila maelewano mazuri na familia ya Dullvani na familia ya Mimi Malu, yani Mimi Malu alizungumza hivyo. Lakini jambo lingine la ajabu kidogo ni kwamba huyu Dullvani bwana, huyu binti kila akipatwa na matatizo, changamoto za hapa na pale kwenye maisha, kwa mfano akiwa anaumwa, moja kwa moja bwana alikuwa anarudi nyumbani. Yani Dullvani alikuwa anamrudisha nyumbani binti iwapo kama akiwa anaumwa na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo pia likaonyesha kwamba huyu kijana hayuko serious. Lakini pia kingine kikubwa zaidi ni kwamba kulikuwa kuna time ambayo huyu Dullvani bwana alikuwa anapitia nyakati ngumu kiuchumi kiasi kwamba hata chakula nyumbani kulikuwa hakuna. Sasa binti akawa anaenda nyumbani kwao, anachukua mchele, anachukua unga, anapeleka kwa Dullvani kwenda kupika, wanakula, jambo ambalo pia likaleta dosari nyingine katika mahusiano hayo. So mwisho wa siku bwana, ndo hivyo tena, mambo ikabidi ndoa ikabidi haya mahusiano yakawa chembwele bwana, mambo yakawa ndoa ikawa imeishia hapo, kwa sababu Dullvani alishatangaza kwamba yuko katika Harakati za kutaka kumuoa huyu binti, lakini kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimehappen bwana, ni kwamba ikaonekana kwamba Dullvani hayuko serious, kwa sababu hata katika hizo ametangaza ndoa takriban mara mbili, lakini hakuhusisha hata familia ya huyu binti kuonyesha kwamba yeye ana dhamira ya kumuoa binti yao. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Hicho ndo kitendo ambacho kilitokea kumuhusu huyu bidada mpaka mahusiano yake yeye na Dullvani yakawa yameisha. Kwa hiyo Mimi Malu bwana alifanya hiyo media tour katika almost kila media alikuwa anaenda kuzungumzia hiyo situation, jambo ambalo ikawa inajulikana ndani na nje, kitu ambacho kimetokea kati yake na Dullvani au Dullvani amefeli wapi. Sasa kitu ambacho kimekuja kutrend, nadhani unaelewa kwamba hivi karibuni binti bwana alipata fan base kutokana na hiyo media tour aliyokuwa anafanya na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba binti alipata fan base ya haraka sana, watu wakawa wanamfuatilia huko mitandaoni, sio kawaida. Lakini at the end of the day bwana, kufuatiliwa huko kumepelekea binti hata akirukaga live huwaga anapataga watazamaji takriban 1,000 wanamwangalia live. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo binti amekuwa na influence katika mitandao ya kijamii. Ukiachana na influence hiyo bwana, ni kwamba binti ndo hivyo tena, kama nilivyoelezea huko awali, ni kwamba amepata tangazo akaenda kushuti, na alivyoshuti hilo tangazo bwana, ni kwamba alishuti makalio yakiwa wazi, yani alionyesha makalio katika hilo tangazo, jambo ambalo watu wengi sana wamelizungumzia kwamba ni kama vile mmomonyoko wa maadili, ni kitu ambacho hakijapendeza ukizingatia kwamba binti ndo kwanza ameingia katika entertainment industry hivi karibuni. Sasa kama ameanza kuingia kwa spidi namna hii, ina maana kwamba huko mbeleni bwana anaweza akapoteza kabisa mwelekeo, akapachamwa, akaamua kufanya vitu vya ajabu zaidi. Yeah, so story ambayo ina make headline huko mitandaoni ni kwamba huyu binti bwana, kitendo cha yeye kwenda kushuti tangazo kwa mara ya kwanza na kuonyesha makalio ni kitu ambacho kiukweli kimewasononesha watu wengi, hususan wadada wengine ambao wapo katika entertainment industry. Tumeona watu wengi sana wametoa maoni yao. Tumemwona Nifa ametoa maoni yake kwamba hajapendezwa na jambo hili. Ametoa mpaka suggestion kwamba inatakiwa huyu binti akae na washauri, apate washauri wazuri wamuelekeze cha kufanya, awe makini kiasi gani, maana ndo anaingia tena kwenye umaarufu. Lakini pia vile vile mwandaaji wa maudhui mitandaoni ambaye anafahamika kwa jina la Miss Mary Kay naye pia alijitokeza akiwa anamsihi binti, lakini pia vile vile amewalaumu watu ambao wamemshawishi binti kuamua kufanya lile tangazo na kuonyesha makalio. Ukachana na Mary Kay, lakini pia vile vile ni kwamba kuna mwanadada mwingine ambaye naye pia ni comedian maarufu kabisa, huyu pia ni bidada, huyu anakwenda kwa jina la Asma. Huyu Asma naye pia ikabidi aje azungumzie the same thing, akidai kwamba bwana hiki alichokifanya binti bwana sio kizuri, ni bora hata angekuwa kwa Dullvani. Na Asma aliamua kudokeza kwamba binti alikuwa tu anataka wapate umaarufu kwa Dullvani ili aje aonyeshe makalio kwa Watanzania. Aliuliza hivyo Asma, mwanadada ambaye yupo katika entertainment industry kwa muda mrefu sasa hivi, takriban miaka 4 sasa amekuwa akitrend au amekuwa akifanya kazi zake za uandaaji wa maudhui mitandaoni. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo situation ilivyo. Na hapa bwana, nimepita katika page mbalimbali, tumekutana na comment nyingi kama nilivyoeleza huko awali, na wewe pia bwana ukiwa kama mdau na wewe bwana, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hili sakata ambalo sasa hivi hapa linaendelea kutrend huko katika mitandao ya kijamii kuhusiana na huyu bidada baada ya kuamua kushuti tangazo na kuonyesha makalio pamoja na vitu vingine ambavyo vinaendelea kujitokeza kadri ya muda unavyozidi kwenda. Una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.